Yes, ebana mtazamaji wa Furaha TV, huku mtaani kwetu kumekuwa na namba ambazo zinafahamika sana, 32, 45 pamoja na 26. Ebana, leo utakuja kujua kila kitu kinachohusiana na namba 32 na mwanzilishi wake ni nani. Nipo Mbagala huku, plate number inasoma, bango ni kubwa, mazingira kama unavyoona. Inaitwa Amigo Boy, Farm Boy, you feel me, akatofio.
Nipe tano.
Yes bana, kama nilivyokuambia kwamba leo nimekuja Mbagala Kipati kuja kumtembelea mwanangu anaitwa Jeusi MC pamoja na Buza Buzani. Nimeambiwa kwamba hapa ndipo anapopatikana Jeusi MC. Eh bana, inakuwaje humo ndani?
Ya, kama kawaida bwana.
Kama kawa.
Ile ile usio.
Vipi familia?
Da, fresh ndugu yangu, utawala.
Kama kawa. Leo nimekuja kuwashtukiza humo ndani.
Ya, tupo bwana, karibu Matozi Kipati.
Haya.
Tupo pamoja, tupo na mwanetu Jeusi MC hapa.
Jeusi uko wapi Jeusi?
Yupo bwana Jeusi, njoo kwanza, njoo njoo.
Ah, Jeusi kumbe unamfungiaga kabisa.
Ah, Jeusi ni wangu, namfuga huyo. Aweza kaenda mbali. Akitoka Saranga lazima aje Matozi Kipati kuja kupoa, si unajua?
Yeah.
Kutokana penyewe kwa wakali zaidi ya wakali.
Vipi wazee, kuna issue gani basi ile hivi?
Yeah.
Familia mbona kama hivyo? Tumekuja kusurprise leo.
Kwa kimya kimya sasa.
Ah, kimya kimya tunajua tena vipi lakini harakati.
Ah, kama kawa.
Hivi 32 ni manake nini kwanza? Watu hawajui hivyo. Afu sisi tumekuja tunajua 32 manake nini mjomba?
Nitakupa maana nyingine afu tukimaliza hapa nitakwambia chukua simu yako Google. Itakuja maana nyingine pia halisi. Sasa na mimi ni mtu mzima aliyekamilika meno yake ambaye anajielewa.
Mbona najielewa?
Mtu mzima aliyekamilika meno 32, mtu mzima mwenye akili anayejielewa.
Kama mtu ana meno 32 hiyo nani?
32 mixer.
Inakuwaje hiyo?
32 mixer hata kama unaweza kuwa na pengo, tunajua kwa tunakushangaa hata tukakutupa. Tunachekelea na mwenyewe japo kwa una pengo. 32 mixer.
Watu wanataka kujua asili ya Jeusi MC alipoanza mziki mpaka alipofika sasa, mpaka kuwa na 32 hapa na mwanangu Buza Buzani.
Jeusi MC ni mtu ambaye kaaso sana, kaaso. Kaaso sana kwenye muziki kisha pata tabu. Of course nimeanza muziki nilikuwa zangu Mbagala. Mpaka sasa hivi tumetoka Mbagala namna gani tumeforce hivyo tunatambulika, tunajulikana, tumesogea mbele mbele kidogo, si unajua maisha yanaenda hivyo.
Niliambiwaga kwamba ushawahi kukamatwaga na polisi ukanyolewa rasta. Ilikuwaje?
Ah, hiyo muda sana hiyo.
Ni utoto.
Muda.
Ilikuwa wapi?
Nafikiri ni katika moja ya changamoto ya muziki wangu niliopitia. Hiyo ilikuwa ni Mbagala. Hapa ita Chalambe Chalambe hivi, unajua. Nilikuwa nimechili na mtu ambaye mwenye kesi, kwa hiyo alivyokuja kung'olea tukang'olewa wote, tulikuwa wote ndo wale wale. Lakini nimechukulia kama changamoto katika muziki wangu.
Nilisikia interview moja umesema kwamba Mbagala nzima, yani we ni yako hiyo. Mbagala nzima 32. Ni kwa nini ulisema hivyo na unajiaminisha na kitu gani ambacho kinafanya ujiite hivyo?
Interview gani?
Kuna sehemu moja nilipita pita katika kona zangu nikakuta umesema hivyo.
Nilisema hivyo kwamba
Mbagala yote yako, Mbagala sijui Kipati hapa, Mbagala Chalambe sijui wapi wapi, yote yako hiyo.
kiupande wa muziki wangu labda nizungumzie kiupande wa muziki wangu labda tuseme kwenye bakora huko. Naweza nikasema Mbagala yote yangu. Lakini kwamba haimaanishi kwamba Mbagala kwamba ndo hamna labda wasanii wengine ambao bana mtu bana labda ndo 32 tupo tu hamna. Mbona wengine wapo namna gani? Yani kila mtu anapenda kile anachopenda, ila mimi sijui kama wangu ndo wengi au bila, ila mimi naamini kwamba huko Mbagala kwangu watu wangu wa huko Mbagala wanisupport kwa aina muziki wangu ambao nafanya. Tupo wengi huku. Yaani kuzungumzia wasanii wa Mbagala ambao uite ba umwache Jeusi, umwache Elisha, umwache Balaa, wote Mbagala unajua.
Yeah.
Kwa hiyo tupo katika support tu Temeke yetu, Mbagala yetu hivyo. Kwa sasa nikasema mimi bora kuliko ule, hamna, kila mtu anatamba katika upande wake na muziki wake. Ya.
Nasikia wewe na Kaje hamkai chungu kimoja kabisa.
Au mashabiki, lakini basi mimi nimejisomesha sina wewe sina nani. Mashabiki wenyewe ndo wanajua wenyewe. Yaani uko wenyewe huu muziki babu, muziki unajua kama mpira, muziki la. Muziki la sana sasa kwa kuna magenge kama unaona vile sijui si wana man gang sijui nini si unajua si Wasafi sijui nini hivyo.
Nilisikia bwana mzee baba wewe unatembeaga na tagi sana. Wanao mbona siwaoni na mwana Buza Buzani tu wako wapi wanao?
Mwanangu hapa yani kwamba
Kite.
utaona baadaye.
Kite sasa.
Utaona.
Oh, machizi.
Oh, njoeni.
Wanangu wapo, wanangu mimi na wanangu kibao sana. Ila wapo tu baadhi.
Yaani hawa Mbagala hapa, hajatimia hapa.
Mbaga.
Oh, mbona mmekaa mbali mbali? Atakamatwa huyu, tutamteka sisi.
Aweza kamteka kirahisi rahisi, sisi tupo hapo.
Au sio? Wewe unaitwa nani kwanza familia?
Mimi naitwa Jeba Zekila.
Jeba Zekila.
Jeba Zekila.
Mwana Jeusi. Bwana, mimi nataka leo muulize Jeusi swali ambalo hujawahi kumuuliza, ni hujawahi kuongea naye, muulize hapa na kujibu.
Swali ambalo nimuulize ambalo sijawahi kumuuliza.
Yeah.
Yaani wewe nimuulize swali moja.
Moja tu.
Swali moja. Bwana MC nataka nikuulize swali moja. Mashabiki zako unawakubali vipi au unawapenda vipi?
Mashabiki zangu mimi nawakubali na nawapenda. Mimi simchukii shabiki wa aina yoyote, awe mdogo awe mkubwa, kila rika, awe mdada awe bibi awe mama, siwezi nikampinga. Kwa mimi mashabiki zangu nawapenda wote.
Ehe, mzee baba naye unaitwa nani hapa?
Naitwa Sami Supplier.
Naona hapa kiume pesa hapa.
Kabisa kiume pesa.
Ukimtoa buzabuzani huyo ndo supplier anaifuata sasa, unajua zile bwana. Supplier.
Na wewe nataka umuulize.
Ndoto
Na wewe nataka umuulize swali Jeusi kama mwanao hapa.
Mimi ninachotaka kumuuliza amejiandaa vipi, maanake si unajua sikukuu na mwaka huu hapa umepinduka, kwa hiyo tunahitaji yani vigoma yani vipya vipya vikali yani vitoke. Yeye kajiandaa vipi kama msanii?
Msanii swali.
Swali zuri sana, swali zuri. Bwana, utakunywa soda leo. Kuna za moto kali tofauti hata na hizi ambazo zimetoka, zipo kali, zipo kwa ajili yani zilikopo special nimeziandaa. Baada ya sikukuu tutakopo nazo hewani, alafu mtaniambia yani kitu ambacho yani kipya kabisa, kwa sababu mimi ni mtu wa kubadilika badilika mzee, usitegemee Jeusi na nataka kwa kaeni kwa kutulia wanangu, ngoma zinakuja kali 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 kali.
Hamna kionjo kidogo?
Zipo kionjo cha ngoma mpya inayokuja.
Tupe kionjo kwanza.
Kabisa.
Zipo nyingi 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 nyingi.
Tupe kionjo tuishi nacho.
Mfano kama na ngoma yangu moja inaitwa Anasema nitaki, ndo maana kanichiti. Oh, anasema nitaki, hanitaki, taki, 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 ndo maana kanichiti, kanichiti, chiti, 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 anasema nitaki. Hatari ile goma. Ukipita katika TikTok yangu nimeweka cho kionjo.
Umebadilika humo ndani.
Nimebadilika ni, unajua zile bwana. Kwa kuna miziki mingi ambayo inakuja. Unajua?
Kuna kipindi nilikuona upo karibu sana na Kanali Mjeuri pamoja na Upudo. Wako wapi wadau?
Wapo wote wapo.
Wote wanao?
Wote wana mpaka leo.
Mbona kampani kama ile ya kipindi kile sioni sasa hivi?
Hamna. Wapo wanangu. Maisha naenda, Kanali yupo sasa hivi juu juu kwa na ana mazingira yake, anakaa Mbezi, mimi nakaa Kimara. Upudo yupo mtaani kwake pale kwa Ziari, tunaonana kama kawaida, tunarekodi ngoma fresh. Hata kuja hapa wenyewe unaweza ukaja kukuta beli za sheria pombe, kwa ni familia, si unajua zile bwana. Yeah.
Bwana, unaitwa nani?
Hapa mwanangu ananiita Prince au Prince Makodi. Yeah.
Kuna jina kubwa sana.
Makodi makali makali ukitaka kuyapata yote hapa sasa.
Wenzako wote wamemuuliza Jeusi swali, bado wewe.
Yeye mwenyewe sasa, yeye mwenyewe yuko wapi? Sasa aje kwanza.
Njoo na swali lako.
Kwanza kabla ya kumuuliza swali kwanza, nataka nimpongeze kuhusu albamu yake inafanya vizuri. Unajua albamu inakimbizana na wasanii wa Bongo Flava, inakimbizana nao.
Yeah, ni kweli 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 kweli.
Kuna watu wapo chini, Jeusi yupo juu unajua.
Kweli.
Sasa mimi nataka nimuulize kitu kimoja mwanangu. Yeye alikuwa anatamani kuiona 32 inafika wapi? Alikuwa anatamani yani kuiona 32 inafika wapi? Malengo yake kuiona yani.
Swali hilo.
Na malengo makubwa sana. Mimi natamani 32 baadaye hata ije kuwa hata ajira kwa vijana wenzangu namna gani, yani unaweza labda mfano kuna 32 labda pharmacy labda mfano nichukulie, kuna pale kuna kiwanda cha matofali pale, lakini ni 32 watu pale wanataka makawoshi si manini hivyo unajua. Kwa mimi 32 kwa sasa mimi mwenyewe tunaiona mbali na nazidi kupambana hadi ifike mbali zaidi, sio Bongo tu. Marekani huko USA, yani familia zipo zina support 32, Dubai, sijui South Africa, yani nchi mbalimbali za nje. Kwa nategemea 32 baadaye itakuwa zaidi ya hapa, yani hata huko hata nchi za nchi tunaweza tuka tuna makampuni baadaye.
Nataka kujua Jeusi bwana, siku ya kwanza unasema 32. Yaani wewe ulisikia wapi? Mimi usiniambie kwamba uliniambia kwamba sio achekelea sio nini, yaani nataka siku ya kwanza.
Unajua kila kitu unajua kinakuwa yani kinatokea katika mazingira sio yenyewe mazingira ambayo yanayotuzunguka.
Mnaweza mkamekaa tu na wanao mnapiga stories za makuzi makuzi, lakini kataja kitu lakini ikawa dei kitu hizi kama tia ndio jisipokuwa mpaka sasa na 32 wewe namna gani, unajua?
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetokea sisi wenyewe ni katika washikaji wangu namna gani, katika maongezi, katika utani kaja ikatokea tukaiweka tu vizuri namna gani, na unajua zile hadi sasa hivi imekuwa na misingi yake.
Imesimama.
Imesimama kabisa.
Bwana Jeusi, la mwisho kabisa. Jeusi MC Diamondplatnumz katika ngoma yake ya Singeli alitaja wanangu wana namba zao zinaitwaga 32. Kataja namba zingine lakini 32. Wewe uliposikia ulijisikiaje?
Katuheshimisha. Mimi nimejisikia furaha sana, katuheshimisha. Katupa sisi pia nguvu kwamba tunajua kumbe hadi Mundi kumbe anatujua na support. Yaani mwenyewe ka support yule, unajua? Kwa hiyo pia inatugia motisha katika mziki, tuendelee kupambana. Unajua
Bwana Jeusi MC nitajie tusemaje, yani ile shida au changamoto au tatizo au kisanga ambacho umekutana nacho katika mziki wako ambacho mtu mwingine akikisikia anasema da, noma sana mwanangu kavuka hii noma hii.
changamoto zipo nyingi ndugu yangu.
Moja kubwa ile.
Changamoto zipo nyingi sana. Moja kubwa sasa ndugu yangu, kuna siku niliandaliwaga show Morogoro hiyo. Show ina kama wiki tatu inatangazwa, alafu mwisho wa siku ile siku ambayo show nishatumia gharama, nishatoka Dar, nishafika mpaka Morogoro. Nimetulia kule, nilipofikia kule lodge nimetulia mida kama saa 11 siku ambayo ya show hiyo. Tunasikia nyumba ya pili katika leba kuna msiba. Alafu watu wanajua kama leo pale show ipo. Hiyo ndugu yangu ile bwana kasema aisee. Inabidi show tena isifanyike. Kwa sababu wewe uweze ukawa unafanya nyumba ya pili ndugu yako unampiga makelele ana msiba. Alafu nikaja kuangalia nishatumia gharama zangu na nini na nini. Sema siku jaje niko na jambo la Mungu ili kalipanga mwenyewe siku nyingine, ila hilo ndio jambo ambalo lilinikosti sana. Nikaona da siku sio mchezo.
Da, haina noma mzee baba. Nipeni tano wadau wangu. Nilikuwa Buza Buzani hapa, nilikuwa na Jeusi MC na 32 kwa ujumla. Umepata kujua kwamba 32 asili yake ilikuwaje, na umepata kujua kwamba ilikuwaje mpaka Jeusi akaita jina 32. Mimi naitwa Migo Boy, Farm Boy, you feel me? Akatufyu.